Kwa kweli moja kati ya jambo ambalo nataka niwaambie, huu uwanja tunatakiwa tutengeneze vizuri. Kuutengeneza uwanja ni namna ambavyo washabiki wataingia kwa wingi. Tutakuwa na kiingilio, na imani kwamba sio kikubwa kama maeneo mengine. Tunapopata fedha zile, tunaboresha huu uwanja vizuri sana, ili sasa timu zingine zije hapa, zije zicheze mpira hapa. Lakini hata kwenye shughuli zingine zinazoendana na michezo mingine waje hapa. Sasa Mashujaa wataungana na sisi kuhakikisha tunahamasisha wananchi mbalimbali waje waone mchezo wa mpira. Hii ni burudani. Unajua mchezo leo, mchezo wa mpira wa miguu tunasema ni kwanza ni ajira, ni burudani, lakini ni afya yako. Sasa kama wachezaji wanacheza hapa na sisi tukawepo, nina imani kwamba tukiungana kwa pamoja tutaendelea kuwa tunakuwa ligi daraja la kwanza, na kuna siku katika tatu bora katika Tanzania yetu kwenye ligi kuu huenda tukaingia na kuhamasisha kupata vipaji vingine. Mimi leo nimeshuhudia tarehe 13, na waomba wachezaji wasiwe na wasiwasi. Najua mashabiki tutaungana nao ili tuje kwa pamoja tuwe wengi, tuwaunge mkono, lakini lengo tunakwenda kuuboresha uwanja huu kupitia katibu wangu wa mkoa.
Zungumza na vijana wako sasa Mashujaa, pengine ujumbe wako wa mwisho kabisa ni upi mheshimiwa?
Ujumbe wangu kwanza, washirikiane kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Usijione kama wewe unachenga, unaweza kuanzia mwanzo mpaka ukafika mwisho. Toa nafasi, toa pasi. Ukiona hapa uwezi ukafunga goli mwenyewe, mwachie mwenzako afunge goli. Toa ball possession, manake tafuta position, funga goli la kisayansi. Hapa tunakwenda tuwe na mpira wa kisasa, huna haja ya kupaniana. Wewe unahangaika kumkata chenga mwenzako sana, kumpiga ngwara anguke chini, huna sababu ya kufanya hivyo. Cheza mpira uliofundishwa na waamuzi wako, lakini pia na wataalamu wa mpira ili tupate raha. Unajua unaweza kucheza mpira mzuri ukafunga goli moja tu alafu likadumu, sisi huku mashabiki tukapata raha namna mlivyoutawala mpira na tukaona kweli Mashujaa wamekomaa, wengine watafuata.